Manze, don't waste time kwa drugs nini. Kama ujibambe hapa Kelele. Kama ujibambe, ground iko fiti, post ziko, tuko na challenge, tuko na base ya teno. Zoezi pia kama team ukiwa Gor Mahia, watu wa FC Leopard, team zote manze tumekaribisha any school yenye iko na shida na field, kuja utuongeleshe hapa. Wasee wajue ball, huwezi jua next school you are the next kutoa nyinyi.
Usicheze Munyore jameni.
Please manze, we have very good field hapa.
Huwezi kuwa ukuwe next Ronaldo.
This is the next place tutoe pia talanta zingine kutoka hapa Kelele Sports Arena manze.
Ya manze, Mugubi.
Na unaweza book Yeah, book unaweza fanya pia booking session sababu tunapatikana, tuko na our numbers pia. Namba yetu pia unaweza choma in,
Yeah man, a very and a very warm welcome to you once again. This is 273 Sports Corner. Yeah, ambayo this is a World Cup mood hapa na pale. Yeah, ukiniona hapa manze, mimi sina jezi ya World, but usiniulize kama niko na mtu.
Ah, chana bana bro, uweze kuwa unatembea na au, kwani support timu yoyote?
Mimi I will tell you why sijavaa jezi.
Mbona hujavaa jezi?
But right now, let me introduce myself kwa wale wenye wanijui hapa na pale. For me, just call me the true definition of tall, dark and handsome. Nation Kelvin the building alongside
MCJO mwenyewe ndani ya nyumba.
Yeah man.
Yeah.
Na manze, World Cup wengi walisema itabore, wengi wakasema itabamba, wengi wakasema sijui itakuwa kuaje manze. But unaionaje so far?
World Cup sasa imekuwa poa kwa wale walikuwa na support team zime by the way, kuna team zile zishabaki. Kuna zile team bado zinaenda kupigania knockout stage. Manze ni kubaya manze, ni kumoto.
Goat wako ni nani nikuulize?
Team nilikuwa support.
Goat, goat.
Goat wangu kwa hii World Cup sasa nimeona ameperform, amenibamba sana. Kama kawaida ni Messi jo ameperform, tuseme ukweli.
Sa ameperform really.
Ameperform Messi na tusisahau leo ni birthday yake. Amefikisha 39th.
39 years.
Yeah, 39 years na yeye ndio wa kwanza amepiga hat-trick World Cup.
Yeah. That's Mbappe kidogo.
So So bado mnaona nani ndio GOAT? Hii hata kuna kupinga.
Azi, bado tuko group stages.
Team ilikuwa inaomba, I think ina depend pia na tradition ya nchi. Kulingana venye nilikuwa nimeona hata fans nini wasee walikuwa wako always in prayers. I think pia na maombi inaweza warudisha game. So hatuwezi jua.
Imenikumbusha timu inaitwa Madagascar wakicheza na Kenya.
Yeah.
Manze, Madagascar waliomba hadi nikaona Kenya tumeshindwa na tukashindwa.
Sometimes na maombi inasaidia manze.
Mungu ni mkuu.
So si hata kucheza sana inasaidia. So tukikuja group F tuko na Netherlands, Japan, Sweden na tuko na Tunisia. Tunisia washaenda wamechapua game zao zote. Wako na 0 points. Na Sweden wako na 3 points na pia wako hivi hivi bado wako na game on hand. Yenye Netherlands ndio wanatamba hiyo group. Tukikuja kwa group G tuko na Egypt, Iran, Belgium, New Zealand. New Zealand wako na point moja, I think walichapa draw game yao moja. Group ina top ni Egypt hapo na Iran pia wako na point mbili. So hii group bado hatujui nani anakuja number 1, anakuja number 2 na number 3. Kuna game bado ziko hapo on hand. Tukisahau Belgium ilikuwa afanye team. I think Superstar is back. We cool down.
Yeah.
Tukikuja group H tuko na Spain, Uruguay, Cape Verde, Saudi Arabia. This group has been so interesting. There is a team their first time in World Cup and wamekuwa kitamba Cape Verde. This is a team to look at because they are still on the race. They have 2 points. Uruguay they have 2 points. Spain
Walichapa draw.
Walichapa draw na Spain, wakachapa draw na Uruguay. So it's a group to look to.
Vozinha akipata standing performance hapo man.
So Yeah, so tuangalie sana hii group manze.
Yeah, match kwa the best.
Tuangalie sana this team Cape Verde watasumbua.
Ah, walienda nini 0-0 na Spain, yeah.
Na Spain. Wakachapa draw na Uruguay.
Yeah.
So tuangalie sana hii team. Tukikuja group I tuko na France, Norway, Senegal, Iran. Iran wako na 0 points, Senegal wako na 0 points, Norway wako na 6 point, France wako na 6 point. This is pia a competitive group A iko na competition sana sababu Senegal waja win game zao zote. Iran pia waja win game zao zote. So hapo bado kuna high chances Senegal ku qualify na team yao in order to qualify they must win 3 goals to nil kwa game inakuja next. I think itakuwa leo, itakuwa kesho kuamkia. So they must win, they must have 3 goals, they must, a must. Hiyo ni a must.
Yeah.
Tukikuja group J we have Argentina, Austria, Algeria, Jordan. Jordan washaenda already, they have 0 points kwa hakuna wamechapa game zao zote.
But sasa unajua matches kama hizo ni first time zao but wako sawa.
Yeah. Wamechapa game zao zote. Algeria I think wamewin game moja, Austria game moja, Argentina hao walisha qualify wako na point 6. Hiyo ni group of the kings, tuko na Messi hapo, Argentina na ball iko pale, football iko, tujui what next games inakuja.
Yeah.
Katikati ya Algeria tujui timu gani inakuja juu Algeria itaenda knockout.
Yeah, man.
So tukikuja group K tuko na Colombia, Portugal, DRC Congo, Uzbekistan.
Tulia. Zoo.
So ni group ya pia the other kings, tuko na Cristiano Ronaldo pale, tuko na Colombia.
By the way, alinyamazisha wasee kufunga brace.
So yeah, tuko na Colombia kina Diaz hapo. So tuko na DRC, they are still on the race. They are still on the race because they have 1 point na bado watapigania group stage bado. So it has been very competitive group. So tujui nani pia anatoka hapo. Tumeona Colombia wako top, Portugal pia wako hapo. Na bado kuna games baki na moja moja. So tukikuja group L tuko na England, Ghana, Croatia. England wana top na 4 point, top na 4 point, Croatia na 3 point zote. Pia still on the Ghana, they are still ni game yao next ama draw walisha kuoli. So wenye number 3 zote kwa all.
Belgium, DRC Congo, Ecuador na Senegal. Hizo ndio teams zinaenda playoff. So playoff ukiwin ndo unaenda teams zinaenda playoff. Ukiwa na rafiki yako ama mkiwa na group mko na tournament, watu wa tennis manze, kujeni hapa, tumewakaribisha. Wale watu wa football mmekuwa wao timu gani wao mara sijui ina nini, hata kina Rico Mondi manze, hiyo timu mnapeleka sijui mnaenda Nyayo Stadium Arsenal sijui na Man U, kiwanja iko hapa.
Yeah man.
Msiende, tuko na kiwanja hapa. Everybody fan yote ya football pia tunakaribisha kila msa, kuna msa tumepinga hapa Kelele Sports Arena manze.
Mwingine mweche.
Welcome, welcome, welcome everybody.
Yeah man.
Yeah.
Yeah, so back to our conversation sasa ya World Cup ambayo tuko na magoats kadhaa. Brazil tumeona kuna goat wao ambayo ni Neymar. Aliingia uwanja, uwanja mzima ikasimama. So Neymar amekuwa akisumbuliwa sana na injuries.
So jana nimeona Jana nimeona Okay, jana nimeona Neymar hata venye alikuja dakika, I think alikuwa dakika 70.
How is Brazil now with Neymar? How is Brazil with World Cup now?
Venye alikaa manze hata field
After the goat, another goat, Matheus Cunha.
Nimeona na Cunha akifanya mambo yake pale.
Akitolewa anaingia.
Jana Neymar alikuja field ika change, hype ilikuwa grao mpaka nikashindwa ndio tunaanza ball ama juu hype ilikuja field vibaya sana.
By the After 90 tulimwona akilia. So hatuku understand why alikuwa analia sana.
I think ni furaha juu ime take long sana since akuje kwa ball, since akuje kucheza national team. Imechukua days mingi sana.
I think pia ni unajua kuitwa nini World Cup alikuwa achwe by the way, huyu kijana wa Chelsea achukuliwe. Aitwa Joao Pedro.
Joao Pedro.
So but sasa unajua due to status yake ndio tu ilifanya achukuliwe. But sasa Neymar manze ni mtu hard working, hata kama nini injuries zimekuwa zikimsumbua sumbua. But Neymar is a goat on his own, man. Ni goat. Na sasa tuko na vita ya Messi, Ronaldo.
So
Ikumbuke kwamba juzi kuna journalist fulani kutoka Portugal alikuwa anapiga interview na Ronaldo. Alimuuliza Ronaldo, so Messi alifunga brace, so leo umefunga brace pia, so but Ronaldo hakutaka kumsikiza, he went. So according to you, hiyo reaction ya Ronaldo kumnyima huyo journalist hiyo swali, hebu wewe nipatie view yako.
So on my side, I think unajua players pia kuna time pia wako inaitwanga mkiweka na maswali zingine moso hata mimi singe kujibu cause yeah, kuna venye naweza leta ego kwa team ama naweza mletea ego, kuna venye naweza leta hata akose kuperform venye anataka, and this is a very serious competition manze.
Do you think it's a banter? Do you think it's a banter? Yeah, by the way.
So kuna zile swali za kuuliza players than uende ulize fans ama ulize hata coach ama ulize nani, but ni kama unaenda kuuliza mtu wewe unafikiriaje hii basi yenye ikianguka.
Yeah.
So it's a very tough question na hiyo is not the right time kuuliza player.
But I think,
Muulize hata after World Cup. It's very tough question, yeah.
but for me, yeah, I think Ronaldo alitumia akili sana kutojibu hiyo swali kwa sababu angeenda ajibu ingeleta reactions mingi sana.
Ingeleta gumzo.
Unajua, the more a person talks, maybe ataweza ongea ikae negative kwa watu wengine, ikae positive kwa watu wengine.
Yeah.
Alafu this is football. Huyu ni msee ako experience, amecheza World Cup sita, akifunga zote sita. So like journalist kuuliza a stupid question like that, I think haifai.
Haifai. Haifai. So tuangalie what next inakuja, na majamaa tusisahau kusubscribe to our channel na tusisahau pia kuja kucheza Kelele
273 Media Sports Youth Sports Arena Kilele Foundation.
Yeah.
#TukoSober.
Tuko manze, youths wote manze, don't waste time kwa drugs nini.
Sober, yeah. Kwa sababu
Kama ujibambe hapa Kelele, kama ujibambe, grao iko fiti, post ziko, tuko na challenge, tuko na base ya teno, zoezi pia kama ni team ukiwa Gor Mahia, watu wa FC Leopard, team zote manze tumekaribisha any school yenye iko na shida na field, kuja utuongeleshe hapa, wasee wajue ball. Huwezi jua next school you are the next kutoa nyinyi.
Usicheze Munyore jameni.
Please manze, we have very good field hapa.
Munyore haiwezi kuwa ukuwe next Ronaldo.
This is the next place tutoe pia talanta zingine kutoka hapa Kelele Sports Arena manze.
Yeah. Ya manze kina Victor Mugubi.
Na unaweza book, yeah, book, unaweza fanya pia booking session sababu tunapatikana, tuko na our numbers pia.
Yeah.
Namba yetu pia unaweza soma hapo chini, tumewekea namba hapo unaweza soma. So tunakaribisha kila mtu. Yaani place poa manze, environment iko poa. Usiku unaweza kuja ucheze, si mchana peke yake.
Lights pekee.
Tuko na floodlight, si ndio? Ile inakaa kama ya Talanta Stadium ama Raila Odinga Stadium ama Nyayo.
Yeah, man.
Lights pia zinaanza kugonga hapa na ni place safe pia. Unacheza mpaka saa 7 za usiku, saa 8, hata asubuhi unaweza cheza bro.
Yeah.
Ni place safe, si ndio?
Saa 4. Yeah, man.
Yeah.
Yeah, man. So we call it ndio tunamalizia malizia tukisema thank you for still following us.
Yeah. Yeah.
Say thank you for the views, thank you for the everything, engagement, kila kitu manze. Lakini before tumalizie, lazima nikupige mapena fulani hapa juu
Yeah. Oh, umesema unataka kunipeleka zoezi?
lazima nikupige zoezi kwa sababu mimi goat wangu ni Ronaldo, wewe goat yako ni
Yeah. Mimi ni mtu wa Messi.
mimi. Nitakufunga zote na huwezi nifunga zote.
Si tutaprove tu hapa, post ndio iko kubwa hapa.
To prove up. But
Nyinyi ovyo huko bana. Yaani
sasa lete nimpigie tano.
mmeshinda kunichapa bao nyinyi watu wote. Mnajua mimi ni goalkeeper.
Oi. Oi.
Bana nyinyi mnajua nilikuwa gola.
Hai ye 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 ye. Yoyo, Bruno. Ndio.
Ya mwisho, sio ni ya mwisho.
Hapana, hii ni ya second last.
Ah. Aje sasa.
Si tano. Na nimepoteza mbili nikafunga moja.
Ametinga.
Yeah.
Ah, hiyo tu ni nje.
Wow, nimepiga chuma ya ndani.
Bana utaniumiza hii mkubwa.
Haina siwezi bakisha.
Wow. Haya, umescore ngapi? Hii post kubwa ni uzi. Uko ready?
Piga nduki.
Uko ready? Sawa.
Hey, yeah, yeah. Sasa nilikuwa kipa.
Uko ready? Mbona nakuonyesha tuko draw?
Sasa I'm about to be a winner. I'm about to be ni moja tu. Nishika moja nishakuwa winner. Moja ya mwisho. Ai.
Ona sasa za chapana nyinyi zote. Imemtosha nani? Imemtosha.
Ai. Guy. Huyu mtu anze left. Wala hivi akufunga na left. Wala jamaa pia hivi nifikia hata.
Maiba yelelo. Lusia mairigis cha ukweli.
Acha nipige. Anajaribu kufinesse na kataa. Thank you. Thank you. And we call it a wrap for today. I was your guy Kelvin Leshana alongside.
MCJ yo mwenyewe.
Yeah, man.
Big up. Pu pu.
Ah, yeah. Enyewe ni wa Arsenal. Enyewe ni wa Arsenal. Nimekubali, enyewe nimekubali. Damu ni Arsenal. Ah, yeah. Sasa kichwa kichwa kichwa. Kichwa. Ah, ingine ingine ingine.
Ndio pige tena. Ama unataka kurudia ingine?
Ah, ingine. Ah, ingine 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 bwana.
Sinichapa hapa shuti moja na hawa wase.
Sasa ingine ingine. Heda heda. Sasa. Ah, ya, ah.
Unajua nilikuwa goalkeeper tena.
Wala.
Eh.
Ah, piga wewe, wacha wewe.
Ah, wewe bana si tulikuwa upige.
Nani? Huyu mzee ananipi.
Hizo ndashika zote sababu huwezi piga kichwa kani niko hapa.
Ah, yeye ingia goal, yeye ingia goal kabisa.
Si goalkeeper baba lazima kate.
Ai. Huyu mzee nani?
Wewe sasa unataka kuwa huyu jamaa ni mrefu pia. Kapige tena kwanza.
Unachapa tu.